Salamu alaikum mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Maulid Ali, unaweza ukaniita Maamuma. Jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa na niko maeneo ya Kibaha, picha ya ndege kama wanavyoweza kuona katika background kwa mbali. Nimekuja maeneo haya kwa ajili ya kubadilishana mawili matatu na ndugu zangu ambao wanaishi maeneo haya. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe, usitoke katika TV yako, kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Ndio jina lako yani ulilopewa na wazazi?
Jina langu Bariki. Jina langu Bariki.
Baridi?
Bariki.
Bariki. Sasa maiki itembee huku mtu anajitambulisha jina mmoja baada mwingine.
Frederick Masinde.
Tukae wote basi, mimi nitaka nikae kwako.
Yosia Mliga.
Asante Saleh.
Dole Matata.
Mau.
Lambalamba boy.
Matias.
Lamba lamba.
Matata Mlai. Amina.
Haya. Naweza nikakaa? Sawa. Nashukuru sana. Tushafahamiana nafikiri kila mmoja. Mimi bwana nimelishika jina lako Lambalamba. Wewe kwa nini unaitwa Lambalamba?
Hapa Ruwata ni maarufu sana kwa jina Lambalamba.
Wewe unalamba nini?
Nalamba vyote.
Wewe upo kama ng'ang'a.
Kama mbwa vile.
Au sio? Hilo Lambalamba ndio jina ulilopewa na wazazi wako?
Hilo Ruwata ni.
Alwatani. Alwatani ina maana gani?
Yaani maarufu.
Maarufu. Basi na mimi nataka nianze kujiita Alwatani.
Naona kama ujitaliwata ni wewe bwana maarufu. Inshallah.
Sasa
Oh.
mimi na swala moja nataka tulijadili leo. Mimi sijui, ndio nataka nijue kutoka kwenu. Kama binti akiwa amezaliwa nje ya ndoa, amezaliwa nje ya ndoa, amefikia wakati wa kuolewa na anatakiwa kuolewa, msimamizi wa yule binti anatakiwa kuwa nani?
Tokana ulizaa nje ya ndoa
Amezaliwa nje ya ndoa yeye.
na wewe bado hujahalalisha. Natakiwa mjomba wake ndo asimamie ile ndoa.
Aha.
Kwa ajili wewe hujaoa kihalali yule mamake na hujatoa hata angalau.
Bwana, binti kazaliwa nje ya ndoa, anatakiwa aozeshwe na nani?
Naam.
Wakati wake wa kuolewa umefika na anatakiwa kuolewa. Nani anatakiwa asimame pale kumuozesha?
Mimi nadhani kama alivyosema Bwana Selemani Matata, mimi najua ni mjomba.
Lambalamba, mbona unakandamizia majibu?
Hamna, sio majibu, ni mule mule. Kwa sababu gani ujue? Yaani yule binti hajazaliwa ukazaliwa kule.
Kwa hiyo mjomba,
Mjomba.
ngoja, pengine wapo ambao wana majibu tofauti. Kaongea na simu. Watu wabaya anaongea na simu.
Labda utupe elimu zaidi, lakini kwa uelewa wetu jinsi watu tunavyoelekezana ni upande yule wanasema mtoto wa mama. Kwa hiyo mtoto wa mama ina maana mjomba anasimama. Labda kama kuna mengine ya zaidi utupe wewe sasa elimu zaidi.
Mimi sijui, ndio maana unaona natafuta kujua. Mimi AKA yangu ni Maamuma. Maamuma ni mtu ambaye hajui kitu katika elimu ya dini. Kwa hiyo anachokitaka yeye Maamuma ni kujua. Kwa hiyo ninapouliza maanake sijui, ila ndo nataka kujua kupitia nyinyi. Hapa tuliokaa mimi siamini kama wote hatujui.
Ayupo Sheikh Omari namuamini sana.
Naamini tukiendelea kupekua hapa tutapata jibu.
Tujaribu kumpa Sheikh Omari hapa, ni mzuri naye kidogo.
Mpe maiki.
Karibu Sheikh Omari.
Ngoja namalizia kutuma message ya mwisho hii. Natuma message ya mwisho.
Afu hapa mbona mabingwa kujipigia simu?
Kuna message hapa natuma.
Rudisha maiki.
Sheikh Omar. Sheikh Omar, mpe
Hata maiki anaogopa.
Sasa unafanya nini kama unatugomea hapa?
bwana. Sheikh Omar, tubutulie kombolela bwana. Tubutulie kombolela bwana.
Tupe elimu kidogo.
Tulia bwana.
Mtaalamu. Eh? Swali umelisikia lakini jepesi. Kwani mimi nimeulizaje? Ah. Karibu sana mtaalamu.
Sasa mimi nataka nijue kwanza hilo swali.
Kwanza wewe wakati unataka kujua swali, mimi nataka nikujue wewe jina.
Sijalielewa vizuri. Mimi naitwa Florian Joseph Bishanga.
Ah, wewe ni Bishanga. Ah, mwanangu wewe ulikuwa unaigiza zamani.
Naisa aliigiza mzee wangu. Tuendelee na kazi.
Ah, ni mzee wako? Ah. Karibu sana bwana.
Ehe.
Hapa kuna kitu kina tutatiza. Mimi nimeuliza swali kwamba binti ambaye amezaliwa nje ya ndoa lakini amefikia umri wa kuolewa na anatakiwa kuolewa, yule binti anatakiwa kuozeshwa na nani? Nani msimamizi wake, yani wa ile ndoa yake?
Okay.
Msimamizi mkuu wa ile ndoa yake.
Na muda huo mama yake akiwa tuseme ana mume mwingine, si ndio?
Yani yeye kazaliwa nje ya ndoa.
Hapo sawa.
Sasa tusipekue huku sasa kazaliwaje, sijui mama yake alifanya nini.
Mimi okay. Jibu langu mimi nasema anasimamia baba yake. Huyu wa kufikia huyo tunaita babake wa kufikia.
Ah. Umeona sasa tunaanza kupata, unaona tunaanza kupata majibu tofauti, unaona eh?
Yeye ndo atapewa heshima zaidi.
Kwa hapa tuna mjomba na baba wa kufikia. Tunashukuru mtoto wa mzee Bishanga. Asante sana. Sheikh Omar. Sheikh Omar, usitufanyie hivyo bwana eh? Tugaie vitu hivyo, tupe vitu.
Mimi sina.
Ah.
Mimi
Bwana kamata maiki ndugu yangu. Kamata maiki. Wewe ulijitambulisha jina hivi?
Hapana.
Hujajitambulisha?
Eh.
Tutajie jina lako.
Bana kaenda chini Zanzibar benki.
Naitwa Ruben.
Lamba lamba ulienda wapi rafiki yangu?
Bwana kidogo nina utabaruku.
Ah. Da. Nani umesema?
Naitwa Ruben.
Ruben.
Yeah.
Ah. Ruben Navas.
Ruben Muhi.
Ruben
Muhi.
Mudi.
Muhi.
Muhi. Ah. Jina lako mtu akilitaja Muhi lazima mwili kidogo.
Sisi mke.
Muhi.
Lazima ujisikie moja.
Sawa. Sasa bwana Muhi, swali umelisikia?
Nimelisikia.
Umelisikia? Tunaomba jibu.
Jibu ni kama walivyosema wazee hapo kwamba mjomba ndo anayesimamia ndoa ya binti ambaye aliyozaliwa nje ya ndoa.
Kabla ya hawa wewe ulikuwa unajua au umewasikia hao unatambana chaki?
Kwa sababu jibu ambalo jibu sahihi ni lile ambalo linaloungwa mkono na watu wengi.
Ah, kwa hiyo hapo pazuri hapo. Kwa hiyo kama mimi nikisema labda chai si inafahamika huwaga inaungwa kwa sukari. Mimi nikasema chai watu huwaga wanaweka hata chumvi wanakunywa. Mimi nikasema mjomba hapa akasema na huyu akasema wewe unajua ni sukari, lakini kwa kuwa sisi tayari tushakuwa wengi, utakubaliana na sie?
Yaani jibu lilipo sahihi siwezi kukubaliana na nyie, lakini kama ni jibu sahihi nakubaliana na nyie.
Wewe una uhakika gani sasa kama hilo ni sahihi la mjomba?
Kwa sababu dini yenyewe ndio imeeleza.
Kwa sababu tupo wengi tumesema hivyo.
Dini yenyewe ndio imeeleza hivyo.
Kitabu gani hicho kinasema hivyo kwenye dini kwamba binti akiwa anataka kuolewa ambaye alizaliwa nje ya ndoa anatakiwa aozeshwe na mjomba?
Sana sana kitabu cha Qur'an nacho kimesema, kwa sababu hata ubini wake pale huwa inatumika ubini wa baba wa mwanamke.
Weka hivi mic ili usikike.
Yaani ubini wa yule binti,
Usikwepe kwepe. Tunataka tukusikia ni neno baada ya neno.
yaani ubini wa yule binti ni huwa unakuwa jina la baba wa mwanamke.
Mjomba, hiyo kweli hiyo? Tunaomba maiki kwa mjomba. Hiyo kweli alichokisema? Ubini wa nini?
Yaani yule mtoto kama kazaliwa kwa binti fue, yani yule kazaliwa nje ya ndoa, manake kwamba yani jina la ukoo wa mama yake ndo anaitwa yule, sio yule baba yake, kwa sababu yule mtoto wa nje ya ndoa.
Bwana, asante sana Mjomba, yuko sahihi yule? Umesikia alichotuambia?
Ipo sahihi.
Yuko sahihi eh?
Kwa ajili haiwezekani mimi nikazalisha kwa bwana Lambalamba alafu yule mtoto aitwe jina la kwangu mimi wakati aliozesha bwana Lambalamba ndo kaozesha yule mtoto. Kweli ni wa kwangu. Sawa. Lakini mwozeshaji ndo atapigwa kwenye karatasi kule. Kwa hiyo kama Salima binti Lambalamba.
Alkasus, njoo ndugu yangu, njoo, njoo, njoo rafiki yangu.
Hapa mzee.
Njoo rafiki yangu. Asante sana mjomba. Njoo rafiki yangu. Usiogope mimi sing'ati. Sasa ndugu zangu, ndugu yangu, kamata maiki. Usiogope maiki.
Mwagika wewe, kwani unachoma sindano?
Mimi nataka nikuulize jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman.
Sasa mbona ulikuwa unaiogopa maiki?
Vipi hali yako?
Eh? Safi ndugu.
Hali ya mkeo?
Kaa bwana, kaa hapa. Kaa.
Wewe unataka hali ya mkeo? Mbona kasusi anawashinda kasusi?
Kwa nini ulikuwa unaiogopa maiki mzee? Eh?
Nisambaze upendo.
Ngoja kwanza. Kwa nini ulikuwa unaiogopa maiki? Eh? Huyu anakuwaga anaongea sana washikaji.
Huyo
Sasa leo vipi mwanangu?
tena kwa wanawake ndo zaidi.
Eh? Mbona unapaisha penalti kwenye fainali? Suleiman, unaniangusha bwana.
Ndio.
Omari, unasemaje wewe?
Eh? Haya bwana, asante. Bwana, kamata maiki hiyo mwanangu.
Mtu
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anijibu vizuri.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa?
Alhamdulillah. Kheri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Habibu.
Habibu.
Naam.
Aha. Bwana, hapa tuna mada fulani hivi ambayo hatujapata jibu bado.
Ndio. Ndio.
Nimetoka kuuliza kwa ndugu zangu hapa, nimewauliza kwamba binti ambaye amezaliwa nje ya ndoa amefikia anatakiwa kuolewa, yule binti ni nani anayefaa kuwa msimamizi wake?
Faja kotae.
Nimepata majibu mawili. Nimeambiwa ni mjomba na pia nikaambiwa baba yake wa kambo anafaa kuwa msimamizi wa ndoa yake. Unajibu tofauti au hayo yako sahihi?
Baba wa kambo au
Nimeambiwa baba wa kambo ndo anafaa kuwa msimamizi wake, na nikaambiwa pia mjomba pia anafaa kuwa msimamizi wake.
aliyemzaa yuko wapi?
Sasa hiyo ndo hatujui. Si tumeambiwa tu kwamba binti kazaliwa nje ya ndoa, anatakiwa kusimamiwa na nani katika ndoa yake anapotakiwa kuolewa?
Izini itoke kwa baba kwanza.
Izini itoke. Mimi sijasema izini itoke kwa nani. Yaani nani anayetakiwa kuwa msimamizi wake? Ukiongea weka maiki hivi. Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Nani anatakiwa kuwa msimamizi wake?
Nani anatakiwa kuwa msimamizi wake? Ni baba mwenyewe mzazi.
Unaona tunapata majibu tofauti. Kumbe ni baba, tumekuja kugundua kumbe ni baba mwenyewe. Kuna mtu anabisha hili jambo bwana, ukatuambia ni baba. Wengine wamesema mjomba, wengine wamesema baba wa kufikia,
Binafsi ni baba mwenyewe.
baba mzazi. Aha. Sasa kama baba mzazi, kwa nini mimi nije na hili swali? Kwa nini nisingebaki nalo? Kwa sababu nikishasema huyu binti kazaliwa nje ya ndoa, sidhani kama baba yake anaruhusiwa tena. Sijui umeelewa?
Ndio.
Mimi nisingekuja nalo hili swali kwa sababu si ningejua anaozeshwa tu na baba yake. Lakini kazaliwa nje ya ndoa. Naomba mic iende pale kwa Sheikh Omar pale.
Kwa Sheikh Omari. Kwa Sheikh Omari.
Mpatie Sheikh Omar hapo.
Naam.
Asante Sheikh Omar. Ehe.
Yule binti ambaye amezaliwa nje ya ndoa anapofikia umri wa kutaka kuolewa, itabidi yeye atamtafuta mtu ambaye atakayesimamia hiyo ndoa.
Karibu.
Hatosimamia babake wala hatosimamia mamake.
Ni nani anasimamia?
Atamtafuta mtu yeye mwenyewe ambaye amemlizia atakayesimamia hiyo ndoa.
Aha.
Naam.
Sheikh Omar, kumbe nikiendelea kuganda na wewe hivi jibu napata.
Unaelekea. Yaani nikiendelea kukung'ang'ania.
Unaweza ukapata jibu kama nitakuwa na uelewa nalo.
Si ndio naona unakuja, mimi sina kuona unakuja.
Nimesimama hapa.
Ndio unakuja maeneo yangu yani katika mfumo.
Nimesimama, nimesimama. Nimesimama.
Kwa hiyo kumbe huyo hatakiwi kuozeshwa na baba yake wala mama yake
Hana yule si babake
kwa sababu ni nje ya ndoa.
kwa sababu ni nje ya ndoa Ila yeye atatumia ubini wa mama.
Kidini atambuliki kama.
Ila anapofikia umri sasa anataka kuolewa, yeye ndo anamchagua msimamizi wa hiyo shughuli yake ambayo inataka kushughulika hapo.
Kwa hiyo anatakiwa amchague kama kwa mfano akienda akamchagua labda mpwa wake.
Kama akimchagua mpwa wake, haina shida kwa sababu yeye mwenyewe ndo amemlizia kwamba wewe msimamizi.
Kwa hiyo kumbe anaweza akamchukua yoyote tu.
Anaweza akamchukua yoyote ambaye yeye anaona amemlizia kusimamia hiyo ndoa na ndoa itakuwa imeswihi.
Sawa, asante.
Naam, naam.
Kuna mtu kaletwa alibutue kombolela.
Kuna huyu hapa.
Aha, tuko naye hapa. Sheikh Omar.
Naam.
Asante ndugu yangu. Unajua hamna kitu kizuri kama ufanye mtihani alafu ufeli kuliko hujaufanya alafu unafeli.
Nashukuru sana.
Kashalielewa bwana, kasoma na form 4 kichwani. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa? Mimi naitwa Mau.
Asbatu bi khair. Naam, naam.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Imani Selemani.
Aiman.
Naam.
Naam Sheikh. Sasa hapa bwana nimetoka kuuliza swali.
Naam.
Binti ambaye amezaliwa nje ya ndoa anapotakiwa kuolewa, nani anafaa kuwa msimamizi wa ndoa yake?
Naam, naam. Naam. Binti anapotakiwa kuolewa, itabidi amtafute mama
Mama yake aliyemzaa.
Bwana mama, nataka nikaolewe. Hivyo sijui baba ni nani. Unaelewa mpaka hapo mjomba?
Nakuelewa.
Mama ndo atakayeamua kwamba baba ni fulani. Umeelewa? Kisha baba anaitwa bwana mwanao, bwana mwanao anataka fanye nini?
Weka mic karibu. Anatakiwa kuolewa.
Wewe mleti ya nini unakula gongo?
Wanakaa kwa pamoja, wanazungumza mambo kuhusu mambo ya nini?
Haujatoa loki.
Ya ndoa.
Ndio.
Inafanya nini? Inafanyika kwa mujibu na kanuni za
Msanii ananiausha huyu.
Shukran sana. Shukran sana Bwana Ayman. Mimi nilichokifurahia ni kwamba umethubutu. Asante sana. Haya. Mpenzi mtazamaji, hii mada inaonekana bado ya moto, shughuli bila maturubai. Lakini dakika hazitutoshi kuendelea na huu mjadala. Kwa hiyo mjadala tutaendelea nao sehemu nyingine tena mpaka jibu lipatikane. Yuko wapi? Aha. She, karibu sana. Naomba ukamate hii mic.
Kwanza mimi sio shehe.
Basi we ni nani?
Mimi naitwa Abdalla Juma.
Abdallah Juma. Sawa Bwana Abdallah Juma. Hapa hivi swali ulilisikia au nilirudie tena?
Unaweza kurudia.
Nilirudie tena. Sawa. Nimetoka kuuliza hapa, binti ambaye amezaliwa nje ya ndoa anapotakiwa kuolewa, ni nani anayestahili kuwa msimamizi wake?
Anayestahili kusimamia ndoa yake ni walii.
Takbir! Takbir! Hili ndo jibu. Hili ndo jibu. Wali ndo ambaye anatakiwa kusimamia hii ndoa. Kwa hiyo huyu bwana ndo amekuja kutubutulia ili kombolela. Na kawaida ya Africa TV tunapouliza swali na mtu akalijibu kiufasaha, tumwache hivi hivi. Kuna zawadi lazima apate. Kwa hiyo Sheikh Abdallah, una zawadi yako hapa bwana kutoka Africa TV. Naomba zawadi nimkabidhi ndugu yangu hapa. Hili swali bwana limetuchemsha. Ujue nilikuwa na amanalo hili. Yaani usingelibutua kombolela nilikuwa na amanalo.
Ya, ina tatizo.
Nilikuwa naenda nalo sehemu nyingine tena. Wamekosa.
Wamekosa. Mshindi mmoja. Mshindi mmoja.
Shukran sana. Ngoja nikukabidhi zawadi bwana.
Naam. Hii bwana ni zawadi yako kutoka Africa TV.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru sana Sheikh.
Haya, asante sana bwana. Lakini tungependa kuangalia nini? Sije kawa nimeondoka hapa umebutuka huku mau kampa bomu, kampa bomu.
Nyoka.
Inapendeza sana.
Itinge kabisa hiyo. Hiyo yako hiyo.
Hiyo yangu hiyo.
Haina haja ya kufua na kalamu.
Chuchu naona wanataka kutoka na mfuko na wake huo.
Msome Qur'ani, mmesikia unaitwa walii.
Hawa jamaa wamejua kwa anahitaji. Sheikh. Unajua anahitaji.
Waga tunapima sisi.
Unaona imependeza.
Wewe tulikupima tangu ofisini kule. Haya, mpenzi mtazamaji, tumepata jibu kwamba binti ambaye amezaliwa nje ya ndoa pindi anapotakiwa kuolewa, msimamizi wa ndoa yake ni walii. Wa adha minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.